Wote kwa kuunga mkono jambo hili. Mmetutia nguvu na sisi tunawaahidi kwamba tutatekeleza. Kwa hiyo namwagiza katibu mkuu wa ardhi ambaye mnamuona hapa, ifikapo tarehe 1, naye hiki ndio kipimo chake kwangu, ifikapo tarehe 1 Oktoba 2019 mwaka huu, watendaji wote nilioagiza leo wanatakiwa kuwepo kwenye ofisi zetu za mikoa. Wao wameshaanza kazi na hati zianze kutolewa mikoani. Miezi hii miwili ya maandalizi ya kupanga panga nani anafaa, na wote watakaoteuliwa kuwa wa kanda za mikoa na wakuu wa idara mko hapa, hao ninyi tuliowaita ndio mtakaopata vyeo hivi. Kwa hiyo kama mmekuja na waganga wenu hapa hapa, hatuachi mtoke hapa. Watakao kwenda kuanzisha kama ni assistant commissioner wa kanda ya mkoa atatoka huko, kama ni mkurugenzi wa mipango miji wa mkoa atatoka hapa, kama ni mkurugenzi wa surveys wa mkoa atatoka hapa, mkurugenzi wa valuation wa mkoa atatoka hapa, msajili wa kanda ya mkoa atatoka hapa, pamoja na wakuu wa idara wa ardhi. Mmekuja na vyeo vyenu, mlipofika hapa havipo, tutawapeni vipya vya kurudi navyo. Baada ya kuunda ofisi hizo mikoa, tutateua wakuu wa idara wapya wa sekta ya ardhi kwenye wilaya zote. Muundo mpya umerekebisha idara za halmashauri. Haziitwi tena idara za ardhi na mali asili, hapana. Ni idara ya ardhi tu. Kwa ile habari ya kule Ngara nilikokwenda, afisa mkuu wa idara ya ardhi sijui bwana Nyuki sijui bwana nani, haipo tena. Kwa sababu maafisa ardhi walikuwa wanamdanganya kweli. Wilaya nyingi zilikuwa na wakuu wa idara ambao ni mabwana misitu na mabwana nyuki. Sasa fikiria humo ndani kuna wajanja mabwana ardhi na mpango miji. Huyo mkuu wa idara anaona ndani? Sasa hakuna. Wakuu wa idara wote watatokana na fani zilizopo hapo. Na watapangwa upya ili wao wakuu wa idara, na wote watafanya kazi chini ya mkurugenzi. Yule mkuu wa idara atakuwa member wa management ya halmashauri. Kwa idara hizi zinaundwa upya, lakini wanachama wa zile idara chini ya idara ni wale wa fani za upimaji na upangaji, valuation na ardhi, ndio watakuwa cluster moja. Pamoja na yote mtakayoelekezwa leo, ningependa yafuatayo yazingatiwe. Ni marufuku kwa mtumishi yoyote wa sekta ya ardhi kujihusisha na kazi binafsi anapokuwa kazini au kutumia muda mwingi wa kazi kufanya kazi binafsi. Hili tumeliona kwa wapima. Wapima wengi mlikuwa na kampuni zenu binafsi, watu wanatoka Singida mpaka Mara kufanya kazi zao. Hili hakuna tena. Nyinyi mna kampuni binafsi, halafu mnapima kule mitaani, kazi zile mnazopimisha kule kwenye kampuni zenu mnakuja kuthibitisha wenyewe kwenye ofisi zenu na kutumia mihuri yenu. Halipo tena hili. Na mnatumia muda wa serikali kufanya kazi hizo. Hapa leo hakuna. Ukitaka kufanya hivi, mwambie katibu mkuu, sitaki kazi yako. Katibu mkuu wa utumishi atatupa replacement. Kwa hiyo haturuhusu kuwa na double standard hapa. Huwezi kuwa na kampuni yako, huwezi kuwa unafanya kazi yako wakati wa kazi halafu unafanya na kazi ya serikali. Na ndio maana mmekuwa mna compromise hata standards. Maeneo ambayo yanapangwa na kampuni zenu hamfuati standard, wameboronga, mna saini, mnapitisha. Lakini pia wizara tunataka tuanzishe database, kanzi data ya matapeli wa ardhi. Hiyo database nzuri ya matapeli wa ardhi. Kwa hiyo naomba wananchi wote Tanzania walioguswa na tapeli wa aina yoyote waniandikie mimi jina la tapeli huyo kwa siri na shughuli ambazo amewadhulumu. Tunataka tuanzishe kanzi data ya matapeli ili angalau tuweze kuwatangaza kwenye website yetu, wananchi waogope. Yale majina tunasikiaga sikiaga maajabu yale, lazima sasa tufike mahali tuwatangaze. Na hii kanzi data itakuwa ya wazi. Hii database itakuwa ya wazi, wananchi waweze kuona matapeli wanaodhulumu watu kwa masuala ya ardhi. Kwa hiyo nataka watu wote ambao wanajua, wana taarifa ya watu waliodhulumu sana, waniandikie mimi. Mimi wasiogope. Hakuna uchawi utakao kuja kwangu. Kwa hiyo andikeni tu. Mimi nitatunza kwenye kumbukumbu, kwenye database, na watu watawasoma. Kwa sababu kuna watu wanaishi maisha ya ajabu kwa kazi ya utapeli, hawatoi hata jasho.
Kwa hili tutalifanya, lakini na nyinyi muwaogope matapeli. Mnawajua maafisa ardhi wote mnaofanya wilayani, mnawajua matapeli, lakini mnashirikiana nao. Hili ni kaa la moto sasa, kwa sababu mimi naandikiwa sana, kila mnachokifanya naletewa message na naandikiwa. Sitahitaji ushahidi. Nilipokwenda Arusha, mnajua kisa kwa nini niliwaondoa wale, niliwasimamisha wale wafanyakazi wengine pale Arusha. Kwa nini niliwaondoa watumishi wote wa mkoa wa Morogoro? Kwa sababu hawakusikiliza nilichosema. Sasa wenyewe mkitaka mnisikilize, mnisikilize hapa na mkafanye. Hakuna mahusiano na matapeli. Wametuumiza, wameumiza maskini vya kutosha. Ni marufuku kujihusisha na kazi za madalali ambao hawajasajiliwa na hawalipi kodi. Ofisi za ardhi zisiwe vijiwe vya madalali wanaodhulumu haki za raia. Hakikisheni mnafanya kazi na wahusika wenyewe. Wale madalali wanatumika na hawa maafisa ardhi, kwa kuwa si rahisi sana kupokea kazi ofisini. Kwa hiyo wanawakatisha tamaa watu wenye shughuli zao za kuonana na maafisa ardhi, wanawaambia wao wanapitia kwa watu wao. Utashangaa kila siku ukienda ofisi ya ardhi watu fulani wanaonekana. Hawa watu shida zao haziishi, ni kwa sababu ni madalali ya maafisa ardhi. Sasa nataka nyinyi wenyewe maafisa ardhi msiruhusu madalali kwenye ofisi zenu, na nataka hata wale watu mnaowahudumia wawe ni watu wenyewe, waruhusuni wananchi wenyewe wenye shida muwahudumie. Hampendi kuwahudumia wale, mnataka kuwahudumia watu wakati, lazima wawatume watu wenu ili muwahudumie. Lazima niwaambie ukweli kwamba hapa sasa mmeingia kwenye 18 zangu. Mimi ni eyes on, hands on. Niko na nyinyi, nitakula sahani moja kila siku. Mimi simvumilii mtu. Kwa hiyo naomba mjirekebishe ili mkafanye kazi kwa weledi. Katika kipindi changu cha kufanya kazi ndani ya wizara hii kwa miaka hii minne, nimeona mengi sana na madudu makubwa mnayoyafanya. Mnafanya mambo ya hovyo kweli. Hizi double allocation alizosema katibu mkuu na naibu waziri bado ziko mpaka leo. Inawezekanaje watu wazima mkamilikisha kiwanja kimoja kwa watu watatu na mmesoma? Kwa nini? Inawezekanaje eneo lililokwisha pangwa na kupima mkapanga tena na kupima mara ya pili? Leo watu wanashindwa kupata hati zao Ubungo na Kinondoni kwa sababu eneo moja lina michoro zaidi ya mitano. Sasa mfumo wa kompyuta unakataa. Kwa hiyo ndugu zanguni, najua wote mnaniangalia, mambo haya mnayafanya sana. Acheni, mtaungua. Tuna mahakama sasa hivi ya wahujumu uchumi. Kusababisha double allocation ni hujumu uchumi, tutakupeleka tu. Msifikiri ni jambo dogo. Kwa hiyo acheni haya mambo, bado yanatuchafua katika baadhi ya miji. Tumeanzisha hata utaratibu wa utoaji wa mifumo hii ya kompyuta Dar es Salaam Kinondoni. Lakini kama hamjui nyinyi wa Kinondoni na Ubungo, yule mtaalamu aliyefunga ule mfumo kanifungia mfumo kwenye simu yangu, huwa nawaona. Kwa hiyo kila kazi utakayopokea unatakiwa kumpasia mwenzako. Mimi najua kazi imeingia kwa nani leo Ubungo na nani ambaye ameganda na makaratasi mengi au na kazi nyingi kwenye mfumo, nawaona. Na uzuri ni kwamba mipaka tayari iko imeandikwa kwenye GN zilizotolewa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo ni kwenda kuainisha tu ile mipaka na kutatua migogoro. Kuwepo na bei elekezi isiyo ya uonevu wala ya dhuluma ya uuzaji wa viwanja, upangaji wa viwanja, urasimishaji na upimaji wa mashamba. Hivi sasa baadhi ya halmashauri zinauza viwanja kwa bei kubwa sana isiyolingana kabisa na gharama halisi walizoingia kwa tamaa ya kupata fedha nyingi za mapato ya ndani. Kuna wimbi sasa, kila halmashauri inajivuna tumepata hela nyingi, wanalangua kwenye ardhi. Hakuna ulanguzi wa ardhi hapa. Nyinyi halmashauri mna ardhi, lakini hamkuambiwa nyinyi Nyarubanja mlangue kwa bei mnayotaka. Sasa tutaingilia kati, tunataka wataalamu wa ardhi msimamie na kuelekeza bei. Haiwezekani umefanya tathmini na gharama zote kwa shilingi 100 halafu nataka upate bilioni 1. Mnaongeza kero kwa wananchi. Matokeo yake wasio na pesa wataendelea kusquata tu. Wataona ni bora aendelee kujenga mahali ambako hakujapangwa ni rahisi zaidi kuliko viwanja vyako vilivyopangwa.
Swala hili la uuzaji wa viwanja na upangaji ni zuri, lakini lazima liwekewe utaratibu ili viwanja vyenyewe viuzwe kwa bei inayohimilika. Isiwe kila mtu tu anaamua umaskini wote na posho zote za madiwani za wilaya zitokane na uuzaji wa viwanja. Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa.
Mheshimiwa Waziri pamoja na washiriki, wizara sasa haitavumilia mtumishi yeyote atakayebainika kutumia rasilimali hii muhimu kwa manufaa yake binafsi na kwa gharama ya wanyonge wa nchi hii. Tunachohitaji ule usimamizi au utawala wa ardhi basi uzingatie zile kanuni zetu za utumishi, uzingatie masharti yanayotakiwa katika swala la umilikishaji na mambo mengine. Hatutarajii sasa watu tutatumia nafasi zetu katika kuwadhulumu watu au katika kudhulumu mali ya mtu pasipo kuzingatia taratibu. Kama kauli mbiu ambayo imeelekeza, nategemea kuwa baada ya mkutano huu kila mtumishi ataonyesha mabadiliko ya hali ya juu kwa kutekeleza majukumu yake kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Pale itakapotokea kwamba unakumbana na changamoto au ugumu wa kutekeleza jambo fulani, usisite katika kupata ushauri, usisite katika kuwasiliana pia na mamlaka zilizo hapo ulipo wewe au juu yako, ili uweze kufanya kazi yako kwa weledi. Mheshimiwa Waziri pamoja na washiriki, utakumbuka tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu uliitisha mkutano wa taasisi zote na mashirika yanayodaiwa kodi ya pango la ardhi, ambapo pamoja na mengine ulizitaka taasisi hizi kulipa malimbikizo ya pango ya kodi la ardhi zinazodaiwa kabla ya Juni 20. Zoezi hilo kutokana na maelezo yako limefanyika vizuri na kufikia 30 Juni wizara ilikuwa imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 20 ndani ya mwezi mmoja. Manake ni kwamba ile hatua tu ya kuwaita wale wadaiwa hapa na kuweza kuwasikiliza, lakini pia kuwasomea madeni yao na wao kuzungumza, wanatambua kwamba wanadaiwa au hawadaiwi kwa kiasi gani, lakini na ile ultimatum iliyotolewa ili waweze kuchangia iliweza kuwezesha pia kukusanya pesa za serikali ambazo tulikuwa tukiwadai na hatimaye kuweza kukusanya kiasi cha bilioni 20 kwa mwezi mmoja, kiasi ambacho hakijaweza kukusanywa katika kipindi chote. Tumie nafasi hii kwa kwenu nyinyi wenye viti wa mabaraza pamoja na maafisa ardhi na wale maafisa ardhi wateule ambao wanapeleka madai haya katika mabaraza. Tuache ule mtindo wa kupeleka alafu tunakaa kusubiria. Na tunao mfano mbaya wa mtu wa Shinyanga, manispaa ya Shinyanga. Na mimi nitashangaa, nitasikitika nikiona yule mama anaendelea kuwa afisa ardhi mteule, kwa sababu kwa mifano tulionayo, kwa namna ambavyo waliweza kufanya mawasiliano, anapeleka madai kwa maana ya kwamba amepeleka watu kwenye baraza waweze kushughulikiwa, waweze kulipa, alafu anastarehe, anangoja mwenyekiti wa baraza ndio amkumbushe kwamba kuna watu wako umewaleta hapa, mbona haujaonekana kwenye baraza? Ni kitu ambacho hakikubaliki hata mara moja. Maanake ni kwamba hakutambua wajibu wake na alifanya lile akijua kabisa kwamba sio kazi yake, amepeleka basi kamwachia mwenyekiti wa baraza. Ni kitu cha ajabu sana unapoona kwamba bado katika awamu hii ya 5 tunao watumishi wa staili ile, watumishi wa manispaa ya Shinyanga. Mbali na huyo, lakini pia kuna madudu. Tunatafuta maduhuli ya serikali kuongeza mapato, lakini mna mchezo wa kuwapunguzia wateja madai yao. Mtu anadaiwa milioni 20, unaongea naye, unafuta kwenye mfumo, na nitamwomba mtu wa TEHAMA aangalie vizuri mfumo wake. Inakuwaje mtu wa mkoani anaweza kufuta deni la mdaiwa alafu anachukua kiasi ambacho wanakuwa wamekubaliana? Na kuagiza katibu mkuu kafanya uchunguzi manispaa ya Shinyanga. Kuna mchezo huo, wako wadaiwa wengi ambao wamepunguziwa madeni yao na watumishi wasio waaminifu. Lakini pia kuna hati nyingi zimeandaliwa Kwa kutumia udanganyifu na kwa kumtumia afisa ambaye tayari alishastaafu. Sasa hilo liko Shinyanga na itabidi pia tuangalie maeneo mengine.
Kuanzia sasa hatutarajii tena kuona mambo yafuatayo. Kwa mfano, masuala ya double allocation ya viwanja, kuanzia sasa hatutarajii kwamba hayo yataendelea. Yale ambayo yapo, migogoro hiyo ishughulikiwe, wenye haki wapate haki zao. Hatutarajii kutakuwa na migogoro mipya ya ardhi, hasa migogoro ya viwanja. Hatutarajii kutakuwa na makazi holela katika maeneo mapya. Inabidi maafisa mipango miji muwe wabunifu kuhakikisha kwamba hakuna makazi holela yanayojitokeza. Malalamiko mapya juu ya mienendo mibaya ya utendaji kazi hatutarajii kuisikia. Kwa hiyo wizara, kama nilivyokwisha kusema, inaandaa utaratibu mpya wa upimaji kazi na uwajibikaji na tutawaletea. Tunataka kuona matokeo chanya kwa kila mtumishi na kila mtumishi anatakiwa kuwajibika ipasavyo. Katika ngazi za mkoa na pamoja na wilaya tunatarajia yafuatayo. Kila mkuu wa idara ya ardhi aifahamu vema sekta ya ardhi, afahamu eneo la utawala wa ardhi analolisimamia, afahamu idadi ya viwanja na mashamba, ni mashamba yaliyoendelezwa ni mangapi, ambayo hayajaendelezwa ni mangapi, na hatua stahiki zichukuliwe. Lakini pia na matumizi yaliyopo katika ardhi anayosimamia ni lazima yafahamu. Kuna matumizi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo wataalamu mnafahamu, kwa hiyo kila mtu lazima afahamu idadi ya hati miliki zilizopo na aina zake. Kuna hati miliki za kimila, kuna hati miliki hizi CROs na kadhalika na deemed rights, zote hizo mzifahamu. Idadi ya migogoro ambayo ipo inayoshughulikiwa lazima ifahamike na hatua ambazo zimechukuliwa. Idadi ya nyumba kwa mfano na makazi na hali ya makazi ikoje, lazima kila mkuu wa idara afahamu. Idadi ya walipa kodi wa pango la ardhi pamoja na wawekezaji, kila anayehusika kulipa kodi ya pango la ardhi lazima afahamike, na kiwango cha ulipaji kodi stahiki lazima kifahamike. Lakini pia kuna hali ya utekelezaji wa master plans ambazo mmeziandaa na zenyewe lazima zifahamike, kwa sababu kuandaa master plan ni jambo lingine na kutekeleza ni jambo lingine. Tunaona master plans zipo, lakini utekelezaji wake sio ule unaotarajiwa. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi kama ambavyo nimezieleza.
Kwa hiyo mwaka jana tulifanya kikao cha pamoja, nadhani Katibu Mkuu TAMISEMI aligusia, na hatimaye serikali ikarekebisha ule waraka niliorejea mwanzoni. Waraka wenyewe sina hata kama mmeupata, waraka wa utumishi. Katibu Mkuu utumishi ametoa maelekezo mahususi kuhusu mahusiano yatakavyokuwa, na nimeelekeza kwamba nakala ya waraka huu izalishwe ili kila mmoja wetu aondoke nayo, japokuwa naamini iko kwenye website ya management ya utumishi wa umma. Kwa hiyo waraka huu unaelekeza kama ifuatavyo kwamba Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi atakuwa ni mamlaka ya nidhamu, sema ni overall. Lakini pia waraka huo umeelekeza majukumu ya makatibu tawala wa mikoa kwa maana ya kusimamia utendaji. Nitakuombeni makatibu tawala wa mikoa mtasoma aya ya 3 kifungu cha 3.1b cha waraka huu, mkipata itakuwa ndio majukumu yenu, kwamba majukumu ya makatibu tawala wa mikoa itakuwa ni kuratibu utekelezaji wa mipango ya miradi ya maendeleo katika sekta ya ardhi katika mikoa yao, Kuwasimamia wakuu wa idara za sekta ya ardhi na katika mikoa yao kwa niaba ya katibu mkuu na kusimamia utekelezaji wa majukumu ya wakuu wa idara kwa kuidhinisha taarifa za kila mwaka za utekelezaji wa maafisa hawa na kumtaarifu katibu mkuu Wizara ya Ardhi, ikiwemo kusimamia kanuni za maadili ya utendaji kazi katika utumishi wa umma za mwaka 95. Tutafurahi ukiona afisa ardhi ni mlevi ukachukua hatua. Afisa ardhi anayejihusisha na rushwa achukuliwe hatua huko huko. Lakini pia waraka huo unajaribu kuainisha majukumu ya halmashauri za wilaya na umetambua kwamba kwa mujibu wa sheria halmashauri za wilaya na miji zinabakia kuwa ni mamlaka za upangaji. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba watumishi wa sekta ya ardhi hawawezi kufanya kazi nje ya mipango ya wilaya, na nadhani na waziri, Mheshimiwa Waziri amelifafanua vizuri katika hotuba yake, sina sababu ya kulieleza kwa kirefu na liko ndani ya waraka huu. Sasa mabadiliko haya yana faida kadhaa, zote ni chanya. Hata kama mtapoteza mamlaka ya kuficha viwanja na kulimbikiza viwanja. Na nakumbuka juzi nilikuwa nimemwelekeza kamishina wa ardhi awapigie simu na wahalifu wale wote ambao mmeficha viwanja, mmevilimbikiza, havijaingia kwenye mfumo, mje navyo mvisarende hapa kabla hamjaondoka, kwa sababu mkurugenzi wa TEHAMA ana mfumo mzuri wa kupokea hizo namba zenu, na katika mada ya kesho asubuhi mtaonyeshwa kila wilaya ina viwanja vingapi vilivyofutwa, vina namba lakini mmiliki hajulikani na haviko kwenye mfumo. Sasa kama unavyo, ni bora uvisarende mapema kabla hatujasema we kwako kuna viwanja hivi. Na hiyo taarifa nilielekeza kwamba itafutwe. Ndio ubatizo unaendelea hivi. Tunataka mashetani wote warudi kuzimu walikokuwa. Lakini pia swala hili litatusaidia kuzifanya bodi zetu kuweza kuwasimamia. Kama mlivyosikia kwenye utambulisho, kuna bodi ya wathamini, kuna bodi ya wataalamu wa mipango miji na kuna bodi ya wapima ardhi. Sasa katika setup iliyokuwepo kuna watu wengine wamekuwa wakifanya kazi bila kuwa na sifa zinazotakiwa na bodi hizi. Sasa tunafikiri kwamba muundo huu utaziwezesha bodi sasa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na kuondoa wale makanjanja ambao wanapima viwanja kwenye vyanzo vya maji. Yote hiyo is typical and professional. Na nashukuru kwamba makamu wa mkuu wa chuo cha ardhi yuko hapa. Maana unafika mahali unajiuliza, hivi chuo cha ardhi mnasomesha uhalifu? Is this what you are learning at the school, at the university? Mlikuwa mnakitia aibu chuo chenu. Na mwalimu wenu yuko hapa. Tunabatizana hapa. Lakini pia utendaji wa kitaalamu ni rahisi kuusimamia. Mheshimiwa Waziri, watu mlikuwa mnatafuta kinga ya madiwani.